Jumla ni kwamba tunajua mazingira ambayo timu ipo, sio nafasi nzuri kwa upande wetu, na tunajua pia kwamba ni hali ambayo hamna mtu katika anayehusika na klabu yetu pendwa ya Namungo anaifurahia, sio wachezaji, sio benchi la ufundi, sio viongozi na sasa sio mashabiki. Lakini ni wakati ambao inabidi tuungane kwa pamoja, tuweze kujaribu kutoka kujinasua katika hali ambayo tuliokuwepo. Ndiyo, kesho tunatambua kwamba ni mchezo mgumu, tunacheza dhidi ya Azam. Katika mchezo wao wa mwisho walipoteza mchezo wao dhidi ya Yanga, kwa hiyo tunajua watakuja na nguvu za ziada, lakini pia na sisi katika jitihada zetu za kuweza kujikwamua kule tulipo, tunatambua kwamba ni mchezo muhimu, na kwa sasa inabidi tuanze kuangalia mechi, win your next game, shinda mchezo unaofuata, shinda mchezo unaofuata, wakati bado tunajaribu kutafuta suluhisho la kujiondoa katika nafasi ambayo tuliokuwepo kwa sasa. Kwa ujumla, ndiyo mtazamo wetu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kadri iwezekanavyo mawazo yetu ni kuweza kushinda mchezo unaofuata.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, kuondoka kwa mwalimu mkuu Cedric Kaze, tunaenda kukutana na timu ambayo ni title contender kwenye ligi kuu, inaenda kuathiri kiasi gani mchezo wa kesho?
Ndiyo, tunatambua kwamba Azam ni moja ya title contenders kama ulivyosema, na hali ambayo tuliokuwepo nayo, kama nilivyosema hapo awali, ni swala la kuchukua mchezo mmoja baada ya mwingine. That is the best way ambao tunaweza kwenda mbele. Ndiyo ni wana timu nzuri Azam, wana timu nzuri, hilo halipingiki, wana wachezaji wenye ubora. Lakini kitu kimoja ambacho naamini ni kwamba na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kukabiliana na Azam. Swala la hali ambayo ipo kwa sasa haimaanishi kwamba sisi hatuna timu nzuri au wachezaji wetu ghafla wamekuwa wabaya. Ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira. Kikubwa ni fikra zetu sasa tunazielekeza vipi kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo tunayapitia tunakuwa na mawazo chanya ya kufikiria kwamba ni sehemu ambayo tunaweza kuitatua. Haya ni mapito, lakini tuna nyenzo za kuweza kutatua hii hali ambayo tupo nayo.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, michezo sita mkipoteza mitatu, mkiwa sare michezo mitatu. Kama wana Namungo wamekata tamaa na ligi, neno lolote la kuwapa faraja kuelekea mchezo wa kesho na michezo ijayo?
Nafikiri kikubwa ni kwamba ligi ndio kwanza mechi ya sita. Sawa, hatuwezi kubadilisha ukweli ni kwamba mechi sita sisi hatujapata ushindi. Hicho ni kitu ambacho hatuwezi kubadilisha, na tunatambua kwamba kwa upande wetu kama mashabiki haiwafurahishi na haifurahishi mtu yoyote, lakini bado kuna mechi 24 ambazo zipo mbele, tunaweza kubadilisha hali iliyokuwepo. Ndio maana nasema cha muhimu kwa sisi kama sasa hivi ni kusema kwamba we look one match at a time, mechi moja baada ya nyingine. Hicho ndo ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo naweza kusema kwa kuelekea kwa mashabiki wetu ni kwamba tusikate tamaa. Sisi hatujakata tamaa, tuna imani kabisa kwamba hii hali tunaweza kuibadilisha. Tunao wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kubadilisha hii hapa. Uongozi wanaweza kutupa backing ambayo ya kutosha kuweza kufanya hivyo. Sasa ni muhimu na wao kutokukata tamaa, kwa sababu wao ndio wanatutia nguvu sisi. Kwa ujumla, kiufupi tu ni kwamba hatujakata tamaa na tuna imani kabisa kwamba tunaweza kutoka hapa tulipo.